Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia tafsiri ya Ushr al-Akhir, tukiwa katika kuzungumzia ahkamu mbalimbali ambazo zilizokuja katika kitabu hiki. Kiukweli Waislamu ni fatha adhim, fatha kubwa ambayo tunayoipata kupitia kipindi hiki. Tunajifunza vitu vingi, tunajifunza hukumu mbalimbali zinazoambatana na aqida, tunajifunza vitu vikubwa ambavyo vinavyozungumzwa humu kuhusiana na masala ya tauhid na vitu kama tawassul na mambo mengine. Ni fursa nzuri kwa wewe mpenzi mtazamaji kuweza kujifunza na kufuatilia kikamilifu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu ili tuweze kuwa pamoja na tuweze kujifunza mambo mbalimbali. Tukiwa katika swali nambari 21 linazungumza kwa kusema ma maana al-imanu bil yawmil akhirah, ni ipi maana ya kuamini siku ya kiyama? Yani miongoni mwa nguzo za imani ni kuamini siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho maana yake nini? Leo inshallah tunaanza kujifunza ili mtu awe ameamini siku ya mwisho anatakiwa afanye nini, awe ana vitu gani ambavyo anakuwa tayari ameviweka moyoni mwake. Jambo la kwanza huwa tasdiqul jazim biwuquihi. Jambo la kwanza ni kuamini kwamba kwa mkato, ni kuamini kwa mkato kwamba siku hii itatokea. Ndugu yangu katika imani, anayeamini siku ya kiyama, siku ya mwisho, anaamini ya kwamba siku hii itatokea la mahala. Kwa hiyo kama unajua itatokea, basi ni wajibu kwako wewe ujitahidi kufanya maandalizi. Siku hiyo ikitokea, basi ujue ni siku ambayo kila mmoja atalipwa matendo yake. Mema utalipwa na maovu utalipwa. Kwa hiyo ili kuwa kwamba umeamini siku ya kiyama, ni lazima uamini kwa mkato kwamba siku hii itatokea. Lakini pia pamoja na hiyo asema wayadkhulu fi dhalika al-imanu bilmauti wama ba'dahu. Na kuamini kwamba siku hiyo itatokea kunaambatana na kwamba mtu aamini kwamba kuna kufa alafu kuna kufufuliwa, na pia kuna fitna za kaburi na kuna adhabu za kaburini na kuna neema za kaburini. Kaburini watu wanakuzikwa, sio kwamba eti wanaenda tu kulala kule, la, wanaenda kulipwa mema yao, ima ni mazuri au ni mabaya, mtu anaenda kupambana nayo kaburini. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaokwenda kuona neema miongoni mwa neema za peponi, kwa sababu imekuja hadithi inayozungumzia kwamba kaburi ni moja katika viwanja vya peponi, lakini ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa hiyo kuamini siku ya kiyama kwamba itatokea kunaambatana na kuamini kwamba kifo kipo, kufufuliwa kupo, kuna kuingizwa kaburini, kuna adhabu za kaburi na kuna neema za kaburini. Lakini pia kuamini siku ya kiyama kunaambatana na kuamini kwamba uamini kwamba kuna kupigwa baragumu. Kupigwa baragumu ni kwamba ni ukelele ambao utakaotoka ima kwa watu ambao watakuwa ni wa mwisho kufa wafe wote, na baragumu la pili litapulizwa kwa ajili ya kufufuliwa na kutoka katika makaburi na kwenda kuhesabiwa. Na kisha wanashuru suhfi, na watu waamini kwamba kuna kukabidhiwa madaftari yetu ambayo ni ya matendo yetu. Wapenzi watazamaji, kila mwanadamu anatembea na malaika wawili. Wewe huwaoni, lakini wao wako na wewe tu. Malaika hawa wawili hawawezi kutengana na wewe abadan mpaka unakufa. Malaika wa kwanza ni malaika ambaye anayeandika mema, malaika wa pili anaandika maovu. Kwa hiyo anayeandika mema anakuwa upande wako wa kulia, na anayeandika maovu anakuwa upande wako wa kushoto. Kwa hiyo unapokosea jambo lolote, ukafanya dhambi yoyote, dhambi anaandika malaika wa kushoto, na mema yako anaandika malaika wa kulia. Subhanallah. Lakini wakati huo mwanadamu anatembea na malaika wengine ambao ni hafadha, wanaomlinda na kumuhifadhi na kila kitu chochote ambacho ni kibaya kinachoweza kumdhuru au kumuudhi mwanadamu. Au malaika wameulimit mwili wako wote. Wakati mwingine mdudu anaweza kuingia kwenye jicho ukaona mara ghafla umefumba jicho. Ile sio wewe, unaishi na malaika ambao wanaokulinda. Kwa hiyo ni maajabu makubwa mtu kutumia mahirizi, kutumia mazindiko, Kunywa dawa au kutumia madawa ya kuchanja. Yote haya ndugu zangu katika imani ni ushirikina. Muislamu anatakiwa ajiepushe, kwani Mwenyezi Mungu kamwekea ulinzi unaomtosha ambao hawezi kudhuriwa na chochote. Wewe fikiria mwanadamu, unaenda shambani kule, mle shamba kuna ni maporini, kuna nyoka, kuna nge, kuna wadudu, kuna sijui nini, wadudu wengi sana, lakini salama kabisa, unavuka unaenda huko na peke yako, na saa zingine nyoka anakuona anakimbia, unafikia anakuona anakimbia tu hivi hivi, abadan. Sio hilo tu, wakati mwingine mtu anaogelea baharini au unavua baharini, kuna masamaki makubwa ambayo yanaweza akammeza mtu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhifadhi. Kwa hiyo uamini mambo hayo ndugu zangu katika imani. Kisha baada ya hapo na uamini kwamba watu watasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watapewa vitabu vyao ima kwa mkono wa kulia, kwa mkono wa kushoto. Kisha Mwenyezi Mungu uamini kwamba siku ya Kiyama kwamba Mwenyezi Mungu ataweka mizani ya kuhesabiwa mema au mabaya ya yale ambayo tunayoyafanya. Kisha Mwenyezi Mungu ataweka sirat. Sirat ni njia ambayo watu wataipitia kuingia katika pepo au kudumbukia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na ile njia chini yake kuna moto wa Jahannam na mbele yake ndio kuna pepo. Kwa hiyo wale watu ambao ni wa motoni watadondoka katika ile njia, hawataweza kupita. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hali na ya watu wa motoni. Kisha ndugu zangu katika imani, Muislamu katika kuamini siku ya Kiyama aamini kwamba kuna shafaa, kuna uombezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atauomba kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kuwahesabia waja wake, wa min thamma ila aljannati wa ila an-nar. Na Muislamu aamini kwamba ima mwisho wa kila kitu sasa, ima ataingia peponi au ataingia motoni. Na hii ndugu zangu katika imani ni two options, hamna ya tatu. Ni chaguo mbili, hamna ya tatu yake. Ima uingie peponi ama uingie motoni. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, fanya matendo sasa hivi. Wallahi fanya matendo sasa hivi. Tujitahidi tutekeleze Waislamu. Tabani, yani mwanzo utapata uzito na nini, lakini mwisho wa siku ibada ikikaa kwenye damu yako utahisi amani katika moyo wako. Na kama ibada yako unaendelea nayo, dumu, shikilia hapo hapo, kwa sababu mwisho wa siku ni mambo mawili tu, ima uingie peponi na ima uingie motoni, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Hilo lilikuwa ni swali la 21. Kuna swali la 22 linasema, ma alamatu saati al-kubra, ni zipi dalili au alama za kiyama kikubwa? Yani ni zipi alama ambazo zikitokea tutajua kwamba hapa sasa kiama kikubwa kinakaribia kusimama. Haya yote ndugu zangu katika imani yanakujia kupitia kipindi hiki. Unafahamu vitu vingi kabisa ukiwa kwenye runinga yako, na inshallah na sisi tunajitahidi kadiri ya hali ili tuweze kutekeleza angalau kwa uchache. Ni zipi alama ambazo zinazokujulisha kwamba tayari kiama kikubwa kinakaribia kusimama? Kiama kikubwa, kwa nini hapa ni kiama kikubwa? Kwa sababu kuna kiama kidogo Waislamu. Yaani kuna alama ndogo ndogo na kuna alama kubwa. Alama ndogo tayari zimeshatokea nyingi tu, ikiwemo mimi na wewe. Yaani mimi na wewe ni moja katika alama za kiama kidogo, kwamba ni akhiru zaman, ni zama za mwisho. Ni zama za mwisho. Hilo la kwanza. Lakini jambo lingine, kiama kidogo ni kuja au kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? La nabiyya ba'dahu, hakuna mtume mwingine baada yake yeye. Baada ya yeye mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume mwingine. Kwa hiyo ujue kwamba mtume kutumwa tayari ni moja katika alama za kiyama kidogo. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana ambavyo vinaonyesha kwamba ni katika alama za kiyama. Sasa hizi alama kuna kubwa na kuna ndogo, lakini hapa tunazungumzia hizi kubwa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumzia hizi alama, kubwa za kiyama, innaha lan taquma hatta tarauna qablaha 10 ayati, kiyama hakitasimama mpaka muone kabla ya hicho kiyama kusimama dalili au alama 10. Na hizi alama 10 ndugu zangu katika imani zitunze na uziweke, na kisha uangalie ulimwengu unavyokwenda, ni kwamba tayari tuko karibu kiyama kusimama au la. Tumwombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika ibada na atupe mwisho mwema. Jambo la kwanza, fadhakara ad-dukhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza akasema utatoka moshi mkubwa sana ambao watu wote watauona ule moshi. Ule moshi utakapotoka watu watashindwa kujua umetokea wapi. Kwa hiyo hiyo ni dukhan ambayo itatoka na watu wataona, na wakishaona basi ujue tayari hali sasa imewiva, watu wanakwenda kusimamishwa siku ya kiyama. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, na Dajjal, kutoka kwa Masihi Dajjal. Huyu Dajjal na watamzungumzia hapa chini, Ni katika viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitakuja katika akhiru zaman, katika zama za mwisho. Na hapa katika swali linalofuata pia amezungumziwa kwa uchache yukoje, alama zake na nini, lakini ukisoma katika vitabu vya aqida vya itikadi vimeeleza mambo mengi sana kuhusiana na sifa za huyu bwana. Lakini alama nyingine ni adaba, kutakuwa kuna mnyama mkubwa ambaye atakayetoka. Huyu mnyama pia atakuwa anakimbiza watu wa kutisha kabisa. Huyu naye ni moja katika alama kubwa za kiyama ambazo zikionekana tayari kiama kikubwa cha kufa watu wote na dunia kumalizika zitakuwa zimekaribia. Lakini pia tuluu shamsi min maghribiha, ni jua kuchomoza kutoka katika upande wa magharibi. Siku zote wapenzi watazamaji, tunaona jua likitoka mashariki na kuzama magharibi. Kwa hiyo alama za kiyama kikubwa ni kwamba jua halitatoka tena mashariki, litatoka magharibi na kuja mashariki. Subhanallah, jaribu kufikiria hiyo hali kidogo itakuwaje. Ni hali ngumu, sio hali nyepesi. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Wakati hayo maalama yakitoka, basi iwe mimi na wewe tuko katika kheri kama tutakuwa wakati huo, au tumekufa Mwenyezi Mungu ametufisha tukiwa katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa alama hizo 10, nuzulu Isa alayhi salam, ni kuteremka kwa Isa, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Isa ni Yesu. Kama tunavyojua Qur'ani imetueleza kwamba Nabii Isa alayhi salam hakuuliwa, na Nabii Isa alayhi salam wala hakusulubiwa msalabani. Na haya ndio maneno ambayo yameelezwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu kwamba wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wama qataluhu yaqina, kwamba hawa waliotaka kumuua Nabii Isa au Yesu Mayahudi, hawakumuua wala hawakumsulubu msalabani, bali walifananishiwa na mtu mwingine ambaye aliyefanana na Yesu. Na ukisoma katika Biblia ametajwa mpaka jina la yule ambaye aliyefananishwa ambaye sio Yesu. Kwa hiyo alichokifanya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa Wayahudi wataka kumuua Yesu, Mwenyezi Mungu alimpaisha akamuinua mbinguni. Na Qur'ani imethibitisha kwamba Yesu yuko hai na yuko mbinguni, alipelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika alama za kiyama ni kuteremka Isa alayhi salam. Atakuja duniani. Baada ya kuteremka Isa alayhi salam ataoa, na baada ya kuoa atafuata dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam yote atayafuata kikamilifu. Na huyu Isa alayhi salam ndiye atakayemuua Masihu Dajjal, ndiye atakayemuua huyu Dajjal ambaye tulimzungumza kabla hapo. Na baada ya hapo Nabii Isa atakufa, atazikwa kama wanavyozikwa Waislamu, na baada ya muda kitasimama kiyama. Hizi ni katika alama kubwa. Kwa hiyo mtakapomwona Isa alayhi salam au Yesu ameshuka kutoka mbinguni, basi tujue tayari kiyama kinasimama. Na jambo lingine miongoni mwa alama za kiyama, ya Ajuju wa Majuj, ni kutoka hawa Majuju na Majuj, na wa thalathatu khusufin, na kupatikana khusufi kubwa tatu, ambazo khusufi ni kuzibwa mwanga wa jua au kupatwa kwa jua, ambako kutakuwa ni kutatokea mara tatu ambayo ni kubwa. Mara ya kwanza itatokea mashariki, na mara ya pili itatokea magharibi, na mara ya tatu itatokea katika Jaziratul Arabia, katika visiwa vya Kiarabu. Wa akhiru dhalika narun, na alama ya mwisho kabisa ni moto mkali ambao utakaokuwa ukiwafukuza watu. Moto huu utatoka katika pande za Yemen au katika nchi za Yemen, na moto huu utakuwa unafukuza watu ila mahsharihim, kuelekea katika sehemu zao za kufufuliwa. Taban ndugu zangu katika imani, unaposoma vitabu vya aqida na hadithi za Mtume, hadithi ni sahihi, amepokea al-Imamu Muslim rahimahullah katika kitabu chake cha Sahih Muslim. Ndugu zangu katika imani, ni alama hizi 10 ambazo zinazoonyesha juu ya kusimama kiyama kikubwa. Ukisoma katika vitabu vya aqida vinaeleza ule mfumo kwamba mambo haya yatatokea. Baada ya kutokea watu wote watakufa, tapigwa baragumu la kuua watu wote. Baada ya watu wote kufa, wataishi muda mrefu, ikiwa duniani hamna mtu hata mmoja, hamna kiumbe hata mmoja, hamna chochote.
Ni pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapojigamba kwa kusema limanil mulku lyawm lillahi alwahidul qahhar. Baada ya hapo litapulizwa baragumu jingine na kunyesha mvua kubwa. Baada ya hapo itapulizwa lile baragumu la kufufuliwa watu kwenda katika mahshar na kwenda katika sehemu ya kufufuliwa. Ndio pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza siku ambayo ardhi itakuwa sio kama ardhi hii na mbingu itakuwa sio mbingu hii tuliyokuwa nayo. Mpenzi mtazamaji, jaribu kuvuta taswira hali ambayo inayotusubiria mimi na wewe, mambo makubwa ambayo yanayotusubiria mimi na wewe, mimi na wewe katika hali kama hiyo, siku ngumu ambayo Mungu amesema dhalika yaumun asr, hiyo ni siku ngumu. Tutakuwa wapi na tutakuwa tumeenda na lipi ambalo litakalotuziwia na kujidai kwamba hili sasa mimi naenda kusalimika na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha italetwa mizani kupimwa, kila ulichokifanya utakiona. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule aliyefanya jambo la kheri kiasi cha mdudu chungu ataliona, na yule atakayefanya jambo la shari kiasi cha mdudu chungu ataliona. Mimi na wewe wapenzi watazamaji, tunafanya mangapi ya shari? Na tusidhani kwamba hatutayaona Waislamu, tutayaona, wallahi tutayaona. Tuombe msamaha, tufanye tauba za kweli, turudi kwa Allah tabaraka wa taala ili aweze kutupokea tukiwa salama. Waislamu, watoto wetu tunaopambana kwa ajili ya watoto, tunapambana kwa ajili ya wake zetu, tunapambana kwa ajili ya nini? Vyote hivyo Waislamu havitatusaidia. Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mali hazitatufaa wala watoto hawatakufaa isipokuwa yule ambaye aliyekwenda na kwa Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Shekhe, una mali zako wallahi, zitumie katika kheri, wallahi zitumie katika kheri. Ukizitumia katika kheri ndio jambo la kheri ambalo umelifanya. Una mali zako usilimbikize katika mabenki, unakufa unavikwa sanda, unakwenda huna lolote. Leo hii maahidi za Kiislamu zinalia, wanafunzi tulabu ilmi wanalia njaa. Wewe umekaa na familia yako, umekaa na mke wako, hujui maduati misikitini, imamu unayeswali wewe nyuma yake hujui anakula wapi, analala wapi, hujui mashekhe wanakula wapi, wanalala wapi, hujui madaris za Kiislamu. Wallahi peleka hata unga kilo 100, peleka kilo 100, wanafunzi ambao wanasoma dini ya Allah waweze angalau wapate chakula. Sasa mali zako Waislamu unazitumiaje? Unazitumia katika nini? Mche Mwenyezi Mungu ya Abdullah. Wallahi jitahidi, jitahidi. Hiyo siku ni ngumu, sio nyepesi. Ni siku ambayo mali zako hazikusaidii. Watoto nao minyana nao kupambana, sijui watoto sijui nini, hawakusaidii. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo kila mmoja atakimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yako utamkimbia, na mama atakukimbia, na baba yako utamkimbia, na baba yako atakukimbia, wa sahibatihi wa banihi, na hao wake ambao unaona kwamba ndio kila kitu. Every time my wife, every time my child, every time my nini, wote hao watakukimbia. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja atakuwa na mambo ya kumshughulisha siku hiyo, heka heka, hamna kujuana siku hiyo, wallahi hamna nasabu, hamna kujuana. Fanya sasa hivi. Sasa hivi una kamuda na haya maneno unayasikia ukiwa hai, karoka napumua. Fanya sasa hivi, tafuta sehemu pa kuweka kheri zako, fanya ibada zako, ili haya utakayoyafanya ndio yatakayokusaidia. Mpenzi mtazamaji, hizi zilikuwa ni alama kubwa za kiyama na hazijatokea taban. Usije ukadhani zimeshatokea eti kwamba ni mambo yalitokea wakati wa Mtume. Bado hayajatokea, haya yako mbele yetu. Kama sio wewe, ni mtoto wako atayaona. Kama sio mtoto wako, mjukuu wako atayaona. Kama sio mjukuu wako, watu watakaokuja baada ya wewe kufa watayaona. Na haya hayajatokea, na tujiandae Waislamu kwa kufanya khairati, tujiandae kwa kufanya mambo mema, la sivyo itakuwa ni mtihani. Wallahu almusta'an. Swali lingine ambalo ni la 23 linasema ma a'dhamu fitnatun tamurru ala nnas, ni ipi fitna kubwa ambayo itakayowapitia watu katika maisha yao ambayo wanayoishi? Ni upi mtihani ambao Mwenyezi Mungu atawajaribu watu ili waweze kushindwa waingie motoni au washinde waingie peponi? Hapa nasema qala sallallahu alayhi wasallam, katika kujibu hili swali Mtume alayhi salatu wasallam anasema ma baina khalqi Adam ila qiyami saa, baina ya tangu alipoumbwa Nabiyullahi Adam alayhi salam mpaka kusimama kiyama, amrun akbaru min ad-dajjal, hakuna jambo kubwa litakalokuja kuwa ni fitna, ni mtihani, ni majaribio kwa mtu kama vile fitna ya Masihu Dajjal. Huyu bwana atakuja kuleta mtihani mkubwa sana, Masihu Dajjal. Masih, neno Masih ni mtu ambaye anayesafiri sana, na ndio maana akaitwa Masih. Isa ibn Maryam ni jina lake, lakini maana ya Masih kwa sababu alikuwa Isa alikuwa hakai mahala pamoja, alikuwa mara leo yuko huku, mara kesho yuko kule, mara kesho huku, ndio akaitwa Masih. Na huyu anaitwa Masihu Dajjal. Masihu Dajjal. Dajjal ni uongo au ni msema uongo, lakini hili jina limeitwa Masihu Dajjal kwa sababu ni mtu ambaye atakayekuja katika zama za mwisho, halafu atakuwa hathibiti sehemu moja, atakuwa anarukaruka, anaenda sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Na hii ndugu zangu katika imani, huyu bwana atakuwa ni fitna kubwa sana, huyu Masihi Dajjal. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Asema wa huwa rajulun min bani Adam. Masihi Dajjal ni jamaa katika bani Adam, ni watu katika kizazi cha Adam alayhi salam, min bani Adam. Yati fi akhir zaman, atakuja katika zama za mwisho. Maktubun baina ainaihi, katikati ya uso wake ameandikwa kaf, fe na re, manake kufurun au kafirun. Atakuwa ameandikwa baina ya usoni mwake ameandikwa kafiri huyu bwana, na haya maandishi yatasomwa na kila mtu, kila mtu. Na katika hadithi jicho lake lina chongo, anasema yaqrauha kullu mu'minin, kila muumini maandishi hayo au maandiko hayo atayaona yamesomwa ndani ya uso wake kafiri. Wa huwa a'waru alaini, naye pia jicho lake la kulia litakuwa na chongo, halioni vizuri, atakuwa anaona na jicho la kushoto. Asema kaanna ainaihi unbatun tafia, kana kwamba jicho lake ni kitu ambacho ni kama vile taa limezima, yani ile jicho itakuwa linachongwa, halionyeshi kabisa, itakuwa ni jitu ambalo linatishatisha wapenzi watazamaji. Kwa hiyo yatakuja, bado aliyetokea, lakini itakuja. Wa awwal ma yakhruju yadda'i salah, na tangu mwanzo kabisa atakapokuja atajidai kwamba yeye ni mwema, yeye mwema, mcha Mungu, fanya ibada kadha, atajidai kwamba atakuwa ni mwema. Thumma nubuwa, kisha baada ya kujidai kwamba yeye ni mwema atajidai kwamba yeye ni mtume, huyu Masihi Dajjal. Thumma aluluhiyya, kisha atajidai kwamba yeye ni Mungu, watu wamwabudu yeye. Umeona mambo hayo? Ni hatari ndugu zangu katika imani, tujiepushe. Umeona, mwanzo atajifanya kuwa mwema, kisha atakuwa ni mtume, kisha atakuja kudai kwamba yeye ni Mungu, huyu bwana Masihi Dajjal, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe. Kisha wayati alqaumu fayad'uuhum fayukadhibunahu, kisha watakuja watu watakuwa yad'uuhum, atakuwa anawalingania hao watu, na kisha fayukadhibunahu, na wengine watakuwa wanamkadhibisha. Ala kula hal, ndugu zangu katika imani, kisa cha huyu bwana ni kwamba baada ya hapo atalazimisha watu wamwabudu, atalazimisha watu wamwabudu, na atakuwa na watu na wafuasi wengi, na Mwenyezi Mungu atamlainishia dunia, atamlainishia dunia. Ina maana atakuwa na uwezo wa kusema mvua nyesha, mvua inanyesha, jua katika, jua linakatika, jua kadha, fanya hivi. Atakuwa anafanya vitu ambavyo kama vya kiunguungu hivi, lakini watu wengi ambao watu wengi watamfuata yule bwana, lakini kuna wengine ambao watamkataa. Kwa hiyo wale watakaokuwa wanamfuata watakuwa ni kama vile wana pepo, wana nini, wanaishi maisha mazuri, na wale watakaomkataa watakuwa na hali ngumu, na kuna wengine ambao watakuwa wanapasuliwa na msumeno katikati ya kichwa na mabega. Mtu lazima ukubali kwamba yeye ni Mungu. Ukisoma katika vitabu vya aqida, ingawa kwamba muda nao kipindi chetu ni kifupi, ni kwamba wanaeleza kwamba siku moja itakuwa kama mwaka, siku nyingine itakuwa kama mwezi, siku nyingine itakuwa kama wiki, siku nyingine itakuwa kama haya masiku ya kawaida. Kisha atakuja Nabii Isa alayhi salam, kisha atamuua huyu bwana. Mtume alayhi salatu wasalam anasema man sami'a bid-dajjal, yoyote atakayesikia ujio wa huyu bwana Dajjal, asema falyanan anhu, basi falyanan anhu, basi akimbie, amkimbie huyu bwana. Fawallahi, Mtume anasema namwapa Mwenyezi Mungu, inna rajulan la yaatihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun, hakika mtu anaweza akamwendea huyu bwana akidhani kwamba ni muumini. Asema fayattabi'ahu, anamfuata, mimma yab'athu bihi min ashubuhat. Mtu anaweza kuwa ni mu'min akawa kabisa na dini yake, akamfuata yule bwana na imani yake, lakini mwisho wa siku akajikuta ameingia katika mtego wa yule bwana na kupotea. Kwa hiyo mtu ukiona kwamba Masihi Dajjal jamani amekuja, watu waanze kukata mbuga. Na huyu bwana ataishi katika dunia siku 40 tu. Huyu bwana atakuja ni mtihani wa siku 40, lakini siku moja itakuwa kama vile mwaka, siku moja itakuwa kama mwezi, siku moja itakuwa kama wiki, na siku nyingine zitakuwa kama siku zingine. Kisha Isa alayhi salam atateremka, asema walan yatruka baladan, huyu Masihi Dajjal hataacha mji wowote illa wataa fihi, isipokuwa atafika, isipokuwa Makka wal Madina. Makka na Madina hataweza kuingia. Thumma yanzilu Isa, kisha atateremka Yesu alayhi salam, fayaktuluhu, yeye ndio atakayemuua huyu Masihi Dajjal. Kisha swali lingine ndugu zangu katika imani la 24, baada ya kumjua kwa ufupi Masihi Dajjal, lakini angalia kitabu katika vitabu ambavyo amevitunga Samahatu Sheikh Fadilatu Sheikh Al-Allama Ad-Doktor Salih bin Fauzani Al-Fauzani, ambacho kitabu hicho kinaitwa Al-Irshadu ila Sahihi Al-I'tiqad. Amemzungumzia sana huyu Masihi Dajjal kwa upana kabisa. Kwa hiyo ukiingia katika kitabu chake bila shaka utapata mengi, na alhamdulillah tumeanza kukifanyia tarjama kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili, na inshallah kikamilika nadhani kitasambazwa katika maeneo mbalimbali na watu wataweza kusoma itikadi yao kwa uzuri kabisa kupitia kitabu cha shekhe. Ni katika vitabu ambavyo vilivyopata kabuli katika ulimwengu wa Kiislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe. Kisha ndugu zangu katika imani, halil jannatu wan naru mawjudatani, je, pepo na moto? Swali la 24, pepo na moto, hivi vitu vipo kweli? Kuna pepo na kuna moto? Naam, ni kweli kabisa, pepo ipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba pepo na akaumba na moto. Lakini vitu hivi viwili Mwenyezi Mungu ameviumba kabla hajaumba wanadamu, akaviumba hivi. Wahuma la tanfiani abadan, na vitu hivi haviondoki, vipo na vinasubiri wale watakaokuwa peponi basi waingie peponi, na wale watu wa motoni waingie motoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, pepo na moto vipo, na kuna watu wa peponi wale watakaofanya mema, na kuna watu wa motoni wale ambao watakaofanya maovu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na maovu ili tuweze kuingia peponi. Walinaru ahlan biadlihi, na watu wa motoni wataingia motoni kwa uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wa motoni na watu wa peponi wataingia peponi kwa uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo zuri la kushukuru hapa duniani ni kwamba kila mtu ameumbiwa, kila mtu afanye kile alichoumbiwa. Leo hii ndugu zangu katika imani tunalingania jamani, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaelimisha watu kama hivi, tunafundishana, tunakumbushana mambo ya kheri kwa kutaka kwamba watu waelekee katika pepo na kutaka watu watoke katika jahannam waingie katika pepo. Kwa hiyo kila mmoja afanye ibada, ajitahidi. Fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja amerahisishiwa yale ambayo ameumbiwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unadumu katika ibada, kaa ukijua kwamba Mwenyezi Mungu alikuumba uwe ni katika watu wa peponi, dumu na hiyo ibada, usiache ibada. Kama uko katika maovu, basi zinduka, kumbuka kwamba utoke katika maovu, utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uende katika kheri na katika njia ya sawa ili uweze kufanikiwa kuingia peponi. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa inshallah, tuonane kwa wakati mwingine katika kipindi kingine kinachokuja. Nikusihi tu usiende mbali na runinga yako ya TV Afrika wakati wa kupata vipindi vingine ambavyo vinavyokuja. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na akuhifadhi, akupe umri mrefu katika taa, na Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na mashehe wetu ambao waliotutangulia. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi